Mradi huu ni wa kihistoria na una uhusiano kati ya nchi zetu tatu, Rwanda, Burundi na Tanzania. Mradi huu utatuunganisha zaidi, utatufanya tufanye biashara zaidi, lakini muhimu tuwaondoe watu wetu kwenye umaskini. Hilo ndio jambo la msingi sana. Mradi huu utakuwa mwarobaini wa matatizo ya umeme kwenye ukanda wetu.
Ni naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati Dr. Doto Biteko akitoa ufafanuzi juu ya mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa maji Rusumo ambao utahudumia nchi ya Tanzania, Rwanda na Burundi. Na hii ni baada ya mawaziri wa nishati wa nchi hizo tatu kutembelea na kukagua maendeleo ya mradi ambao unajengwa Rusumo mpakani mwa Tanzania na Rwanda, na mpaka sasa tayari umekamilika.
Tunayo furaha kuwaeleza kwamba tumekutana hapa kushuhudia uwashaji wa mashine za umeme kwa mara ya kwanza katika ukanda huu kwenye mradi wetu wa kuzalisha megawatt 80 za umeme. Mradi huu ni wa kihistoria na una uhusiano kati ya nchi zetu tatu, Rwanda, Burundi na Tanzania, uliodumu kwa kipindi kirefu, na kukamilika kwa mradi huu kunamaanisha ongezeko la umeme katika gridi zetu za taifa. Tumewasha mashine moja leo, mashine mbili zilizobaki zitawashwa itakapofika mwezi Oktoba mwaka 2022. Napenda kuwashukuru sana Benki ya Dunia kwa kukubali kutoa fedha na kugharamia mradi huu, pamoja na Benki ya Maendeleo Afrika ambayo nayo imetoa fedha kugharamia mradi huu muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Kama mnavyofahamu kuwa mradi huu ni wa kikanda, ulibuniwa na viongozi wa nchi tatu kwa lengo la kuongeza ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi zetu tatu. Mradi huu pamoja na kuhusisha ujenzi wa miundombinu ya uzalishaji umeme, yani power plant, na ujenzi wa njia za kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolt 220, umehusisha vile vile ujenzi wa mradi ya kijamii, yani local areas development programs, ambayo imekuwa kwa manufaa ya wananchi. Miradi hii ya kijamii imejengwa katika awamu mbili yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 10 sawa na takriban shilingi za Tanzania bilioni 25. Kupitia miradi hii tumejenga kituo cha afya Rusumo hapa Ngara, kituo cha afya cha Lukole, mradi wa maji wa Rusumo, madarasa, mabweni na maabara kwa shule za sekondari na shule za msingi. Tumeweza vile vile kuwaendeleza wananchi wa maeneo hayo katika miradi ya kilimo na ufugaji. Mradi huu wa uzalishaji wa megawatt 80 wa Rusumo ni muhimu kwa nchi zetu tatu, yani Burundi, Rwanda na Tanzania, kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa umeme katika ukanda wa Afrika Mashariki na hivyo kuimarisha huduma za upatikanaji wa umeme ikiwa ni pamoja na kukuza uchumi wa watu wetu. Tumekuwa na kikao kizuri chini ya wenyekiti wa Tanzania kwenye mradi huu. Tumejadili mambo mengi ya maana na ya msingi, lakini la msingi tumekubaliana tarehe ya kuzindua mradi huu. Sisi viongozi kama mawaziri wa sekta tutaomba marais wa nchi zetu tatu kulingana na ratiba zao zitakavyokuwa, tuwe na siku maalum ya kuzindua mradi huu. Mradi huu utakuwa mwarobaini wa matatizo ya umeme kwenye ukanda wetu kama ilivyo kwa Tanzania, lakini Burundi pamoja na Rwanda. Kwa hiyo tumependekeza mwezi wa 12 kama viongozi wetu ratiba zao zitaruhusu, basi tuzindue huu mradi kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu. Sasa mradi umeshakamilika, uko asilimia 99.7, maana yake mradi umekamilika. Na leo mmeona tumewasha mashine moja, na mwezi wa 10 huu mpaka unaisha mashine zote tatu zitakuwa zimewaka, tugawane umeme. Kwanza tu inatuimarisha uhusiano wetu kama nchi jirani, na sisi ni wanachama wa jumuiya mbalimbali za kikanda, Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC na AU. Sasa tukiwa na miradi kama hii ya kikanda inaimarisha zaidi umoja wetu na ushirikiano wetu. Lakini lazima tufahamu nchi moja moja haiwezi kuendelea, tunahitaji mashirikiano baina yetu wote. Tukiwa na miradi ya pamoja inakuza maushirikiano hayo na kutufanya tushirikiane kiuchumi na kuwafanya watu wetu waweze kuwa na biashara ya pamoja. Leo umeme huu utakapowaka hapa, huu mto utakuwa unatuunganisha. Tanzania, Rwanda na Burundi tunaunganishwa na huu mto. Kwa hiyo tunafanya maana zaidi ya uwepo wa umeme huu. Na tunaweza kuzalisha umeme. Siku moja Rwanda akiwa na umeme mwingi zaidi atamuuzia Tanzania kupitia line hii, au Burundi ana umeme mwingi atamuuzia Rwanda kupitia line hii, kwa sababu itakuwa pool ya energy kwa ajili yetu wote. Imani yangu ni kwamba mradi huu utatuunganisha zaidi, utatufanya tufanye biashara zaidi, lakini muhimu tuwaondoe watu wetu kwenye umaskini. Hilo ndio jambo la msingi sana. Watu maskini ambao bado wanahangaika na changamoto za kiuchumi, tutumie fursa hizi za kikanda na ujirani wetu mwema kuwaondoa kwenye umaskini wao.